Assalamu alaikum. Leo ninapika shorba ya fatar au shorba ya uyoga au mushroom soup. Hapa nina vitunguu ambavyo nimeweka zeti zaituni ambayo ni olive oil kidogo, alafu nikaweka na butter kidogo. Ndio nakanga hapa kama hivi. Alafu kisha hapa nina uyoga wangu kama huu, na hapa nina maji, nina thum na pilipili nyeusi na nina chumvi. Kwa hiyo hivi nitavichukua nitaviweka hapa kama hivi. Nitaendelea kukoroga kama hivi. Nitakoroga kama hivi. Kisha nitatia uyoga. Nitatia uyoga wangu kama hivi. Bismillah. Kama hivi. Nitatia uyoga wangu. Nitakoroga vizuri mpaka ukorogeke, ulainike yani. Haya wapendwa, mpaka kufika hapa nitaweka unga wa ngano na vijiko viwili vya unga wa ngano nitaweka kama hivi, kisha nitakoroga vizuri. Nitakoroga vizuri kama hivi. Kama hivi, kisha nitaweka maji. Na pia ukiwa una supu ya kuku, ukiwa una supu ya nyama ni nzuri pia kutumia, lakini mimi nimeweka maji. Nimeweka maji, kwa hiyo nitaweka na maji sasa hivi. Kwa hiyo nitaweka maji kama hivyo, kisha nitaiacha ichemke. Kisha wapendwa, baada ya uyoga wangu kuiva vizuri, nitautoa kiasi ili niusage. Hey, kuna mvuke. Nitautoa kiasi ili niusage kama hivi. Nitautoa kama hivi ili niusage. Kama hivi. Alafu kisha kama una blender utaweka kwenye blender, lakini mimi nina hii. Kwa hiyo nitasaga. Saga ulainike vizuri. Kwa hiyo baada ya kulainika hivi, nitaurudisha jikoni. Kisha nitarejesha mchanganyiko wangu jikoni kama hivi. Wapendwa, baada ya kufikia hapa nitaweka cream, cooking cream, krema. Hivyo nitaweka cream hivi, alafu nitaichanganya vizuri. Ni shorba nzuri sana, kwa hiyo mnaweza kujaribu kutengenezea familia zenu. Ni nzuri kama kipindi hiki cha Ramadhani hivyo. Kama hivi, alafu kisha nitaiacha ichemke vizuri. Alafu baada ya kufika hapa nitaweka bakdunis hivi. Weka bakdunis kama hivyo, alafu nitakoroga.
Kwa hiyo mpaka hapa shorba yangu iko tayari wapendwa. Shorba yangu ya uyoga iko tayari, au mushroom soup iko tayari.